Okay, basi na hii hapa ni sauti ya DJ Ema. Leo nimejitoa ufahamu, nimeamua nitengeneze biti ya Kisukuma hapa. Nimetengeneza biti ya Kisukuma hii hapa. Sikiliza sasa nilivyoitengeneza. Sasa kwa kuwa muda wangu hautoshi na sikuweza kuandaa vizuri mazingira ya kurekodi kile kitu ambacho nilikuwa nakifanya. Kwa hiyo weki kubwa hapa niko na kusikilizisha tu biti. Nimeshamaliza kupangilia kila kitu hapa. Sikiliza hapa. Kwa kutumia simu tu FL Studio. Ujue kumbe kazi zipo, kama utakuwa makini unaweza kufanya jambo lolote. Hata bongo za bongo flavor, hata biti za bongo flavor tunatengeneza. Aiza kwa gospel ni fresh tu. Sasa sikiliza sasa baba mzee, ilivyo ngoma ilivyoanza hivi. Mwanzo nitakuwa najaribu kwenda haraka haraka. Sikiliza sasa. Hapo mtu anafanyaje? Anaimba hapo kama kawaida, anaanza kuimba. Sasa tukimbize pale ambapo anapumzikia kuimba. Nilifanya ni utundu tu mwanangu, ni hatari sana. Sini nani anza play hapa hivi. Au kuna vitu fulani hapa wakati msanii anaelekea kufanyaje, kuhitimisha kuimba. Watu tusogeze hapa nyuma tusikilize nilifanya nini ba. Umesikiliza? Yani ni bonge la biti kwa simu tu. Oh, unashangaa shangani. Tusikilize tena alipoenda kufanyaje, kumaliza kuimba tena. Hapa ni lead ambapo mtu anaongea sasa, msanii hapa. Tusikilize anapotaka kwenda kuweka verse ya pili. Sikiliza ngoma yao. Unasikiliza kwa ni beat kali kinoma noma, hatari sana DJ Ema hapa. Kwa vitu vingine yani wala sio kwamba eti labda tu nimebahatisha. Okay, mwanzo kabisa sema japo tukuchukulia kwa muda, lakini mi hapa nimetumia kama lisali moja kuitengeneza hii beat, kwa sababu unajua simu ni simu, alafu keyboard ni vidogo, kwa hiyo vinachukua muda, lakini kwa mwelevu hata nusu saa unaweza ukamaliza ukiwa umeshamaliza kila kitu. Kwa hiyo ndio hivyo, bass kama bass imepiga safi safi hapa hivi. Kwa hiyo kwa leo ni kama vile tu nimekupa mfano hapo kwamba simu inaweza ikatengeneza biti bora kabisa, biti ambalo unalotaka wewe mwenyewe. Sasa basi kwa video inayofuata basi tutapangilia melody, piano, snare, yani snare, vitu vingi baada ya nyingine. Maanake tutapangilia mwanzo mwisho. Kwa ni hapa tu nimekuonyesha, lakini nimepangilia mimi mwenyewe. Sasa kwa video itakayofuata basi nitakuelekeza safi safi ile. Oya, sikiliza basi. Hii hapa ni sauti ya DJ Ema, mtaalamu wa Android kama kawaida. Jiachie kama kawaida. Basi nikutakie utazamaji mwema wa Ema TV Studio. Asante sana. Kula collab.